Mimi naitwa Aminieli Aligaesha, ni mkuu wa kitengo cha mawasiliano na uhusiano katika Hospitali ya Taifa Muhimbili. Jana majira ya saa 5 usiku wa kuamkia leo tarehe 26 ilitokea hitilafu ya umeme baada ya fezi mbili kati ya tatu kukatika na kusababisha kukosekana kwa umeme katika jengo la watoto pekee. Ninamaanisha jengo la watoto pekee katika majengo ya Hospitali ya Taifa Muhimbili. Jitihada tuliyofanya ni kuwasiliana na wenzetu wa TANESCO ambao walifika kwa haraka na kuanza jitihada za kurejesha umeme sehemu yake. Sasa katika mchakato wa kurudisha umeme ikatokea hitilafu pia kwenye transformer ambayo pia ilisababisha tena madhara kwenye standby generator ya kuwasha umeme jengo la watoto na kuunguza vifaa viwili muhimu vya generator ambacho kimoja kinaitwa relay na kingine kinaitwa SIM, yani CM, yani kadi ambayo hufanya kazi kama ubongo wa generator. Sasa usiku huo TANESCO pamoja na mafundi wetu wa Hospitali ya Taifa Muhimbili waliendelea kuhangaika kuhakikisha kwamba wanarejesha umeme mpaka leo majira ya saa 10 ambapo wamefanikiwa kurejesha umeme katika Hospitali ya Taifa Muhimbili. Na kilichotokea pia kwenye generator yetu ambayo ni standby, huwa ambayo inawasha umeme panapotokea umeme wa TANESCO umekatika, na yenyewe ilipata hitilafu. Kuna vifaa vile ambavyo nimevisema, yani relay na CM, yani ile kadi ambayo wanafanya kazi kama ubongo wa generator, viliungua na imethibitika kabisa kwamba vimeungua. Tulimuita mzabuni ambaye alifunga hiyo generator, akaja akavichukua, akaenda kufanyia troubleshooting na akaona kwamba vimeungua, havifai kurudishwa. Kinachohitajika sasa ni kununua vifaa vingine vipya. Na hivi ninavyozungumza na wewe, vifaa hivi vya generator vimenunuliwa, viko vinafungwa na kwa kushirikiana na mafundi wetu wa Muhimbili kwamba generator nayo sasa itawashwa, itatengeneza na kutengamaa ili ikae standby pale itakapotokea changamoto ya umeme ili iweze kuwashwa. Sasa ni muhimu sana kujua hili kwamba umeme ulikatika jengo la watoto pekee na sio Hospitali ya Taifa Muhimbili yote, hapana. Hiyo naomba iwe clear. Sasa ni kitu gani tumefanya baada ya umeme kukatika? Kitu ambacho tumefanya, lile jengo la watoto lina huduma kadhaa ambazo ni muhimu sana watu wazijue. Kuna huduma za wagonjwa kusafishwa figo. Tulihakikisha asubuhi wagonjwa wetu ambao wanasafishwa figo katika Hospitali ya Taifa Muhimbili tunawasambaza katika hospitali yetu ya Mloganzila pamoja na hospitali za binafsi zilizo katika jiji la Dar es Salaam ambao wametusaidia sana kuwachukua wagonjwa na kuwahudumia. Na huu ni ushirikiano mzuri ambao kwa kweli sisi tunaona kati ya sekta binafsi na sekta ya umma. Lakini pia tunao watoto ambao walikuwa ICU ya watoto, watoto ambao wana umri kati ya siku 30 mpaka miaka 15, tuliwahamisha na kuwasambaza katika ICU zetu hapa hapa hospitalini, ambazo kwa sababu tuna ICU aina tano tofauti. Kwa hiyo tuliwasambaza huko katika hizo ICU ili waweze kuendelea kupata huduma ya ICU. Lakini pia halikadhalika tuna vyumba vya upasuaji viwili, cha watoto na cha macho. Huduma hizi tulizihamisha katika vyumba vingine vya upasuaji ambavyo tunavyo. Hospitali ina vyumba karibu 18 vya upasuaji. Kwa kati ya hivi viwili vilivyo katika hili jengo tulifanya distribution katika vyumba vingine vya upasuaji ili kuhakikisha kwamba wale waliopangwa kufanyia upasuaji hawasimami. Lakini halikadhalika huduma za kliniki zilizokuwepo katika lile jengo na zenyewe zimefanywa katika majengo ya kutolea huduma, hususan jengo la wagonjwa wa nje, yani OPD. Ninachotaka kusema, umeme ulikatika jengo la watoto pekee na sio Hospitali ya Taifa Muhimbili, na wananchi ambao walitakiwa kuhudumiwa wamehudumiwa. Kazi hiyo tumeifanya vizuri, lakini ni muhimu kusema kwamba wenzetu wa TANESCO wamefanya kazi kubwa sana kwa kushirikiana na mafundi wetu wa umeme wa Hospitali ya Taifa Muhimbili. Toka jana majira ya saa 6 mpaka saa 10 hii, TANESCO bado wako Muhimbili, hawakulala, wamekesha Hospitali ya Taifa Muhimbili kuhakikisha kwamba wanarejesha umeme. Ni vizuri kuwapongeza kwa kazi nzuri na kuitikia kwa haraka tunapopata changamoto kuja kuhakikisha kwamba wanalitatua. Hiyo ndicho kilichotokea, na sasa hivi umeme umerejea 100% katika jengo la watoto na wagonjwa sasa wataendelea kuhudumiwa kama kawaida.